Hi guys, I hope kila mtu ako salama. For the 2 days I've not been feeling well, but I'm back. I'm safe and sound, I'm better now. Kwa episode ya kesho ya Neema, tutapata Mark wako pamoja na Joseph, ni kudrive ana drive home. Mark anaanza kumwambia vile ako embarrassed juu ya vile hiyo incident imehappen. Na yeye Amani anamwambia, yeah, I understand. You have every reason to feel that way, but there's no way mi ningeendelea kuona huyo nani, huyo robber akivamia Tom without me doing anything. He? Tunapata Jaden na Jojo ni kuongea wanaongea, of course wanaongelea story ya Jaden ya insecurities. Jaden anaanza kumwambia, you know very well you are my first love, so ukiona saa zingine nikiwa na insecurities unafaa unielewe. Then Jojo anamwambia, you're not supposed to be bringing those insecurities to me. I mean, they should be minimal. Jaden anamwambia, okay, ni sawa, I own up the challenge myself. And then wanaanza kuulizana, by now hao watu wanafaa kuwa wamefika huku, si ndio? Jaden anamwambia ehe, anapigia Jojo anapigia mathake the next minute we nani, Neema ndio Jojo ameanza kujishika kichwa akisema no mom, sijui nini we. Jojo anakuja hapo sitting room wakiwa wote, anaanza kusema ati lazima ikuwe ni huyo mistress. They really tried, we really tried our best, but why? Why did this have to happen? Jojo anaendelea kuongea hapo. Uncle Harry anaanza kusema ati hapana, huyo mistress amekuwa in a coma for some days, so haiwezi kuwa ni yeye. Then tunapata Neema na Comfort Mark, wote wawili wanalia, but Mark is so affected. Alikuwa nini, sini alikuwa ametake up hiyo responsibility ya kusaidianga kina Kate, so ndio huyu. Then tunapata Neema ni kumconsole, anamconsole. Tunatoka hapo tunapata Jojo ametoka na huko kwenye ametoka, amekuja kitchen akapata Amani akikunywa maji, akamgonganisha tumbo, akamshow, bro, ulikuwa unadu nini surely? You forgotten that I still need you, eh? Jojo akaanza kukaa ni kama anataka kulia, akamhug. All this time, nani ndio hao sasa wanahagiana. All this time Jaden kuna vile alikuwa anaangalia kwa windows wako nje na bado anawaona wako pamoja, but haingii ama kusema anything, yeye tu ako story zake. Then tunatoka hapo tunapata nani anaitwa tunapata Amani ndio hao anaanza kushika sasa, alieka hadi glass chini, anaanza kushikashika Jojo, hajaeka glass chini, iko tu kwa mkono moja, anaanza kushikashika Jojo akimwambia asijali, all is going to go well. Mark na yeye wako na wakiwa tu hapo na Neema, anapigiwa simu na unknown number, so anaishika, anaanza kuongea, hello, ni nani? Kumbe all this time anastasta kwanza, amenyamaza we, kijua ni nani? Ni Kate. Anaanza kuongea hapo akiongea na nani? Anaanza kuongea hapo akiongea na Mark. At first alikuwa hesitant kuongea, then kukakaa akaanza sasa kuongea. Mark anaanza kumuuliza, really, how was it, ni nini mbaya? I'm so sorry I couldn't protect you. Kate anaulizwa, are you safe? Akasema yes, I am safe, I have no issues and so on and so forth. Mark anamaliza, the moment anaenda kumaliza, sijui nini na the moment anaenda kumalizia anakata simu. Mark na yeye anakasirika, anatupa nini chini, anatupanisha hiyo simu yake chini. Tunapata sasa Mark ametokelezea kutoka bedroom akiwa na Neema, amekuja kama ameulizia direct, ako wapi Jojo na Joseph na Jojo wako? Jojo akaitika, tuko hapa. Kumbe walikuwa wana nini? Mark alikuwa anataka kupeana update ya Kate na Tom. Sio Kate na Tom, I mean. Alikuwa anataka kupeana update ya Kate. So ndio huyo tunapata sasa ashawaelezea kila kitu. Nini watu ni kumalizia malizia, wanamaliza mambo zao waondoke. Then tunapata Mark tunasikia akisema ati wanafaa nini, wanafaa wajue kuishingi na watu sijui nini. Mark ndio alisema hivyo. Tumepata Sharon na yeye ndio huyu ni kuongea na anaongea hapo na Val.
Duncan na yeye ni kufika amefika kutoka job. Anaanza kuulizwa kusema vile anaumwa na kichwa, alikuwa na dawa huko job na bado haijasaidia. Akaanza kusema ati vile ana nini, vile anahitaji painkiller ingine. Sharon akamkemea akamwambia we nyamaza, unaitisha painkiller ingine na already kuko nayo, si uache zako we. Wanakaa ni kama wanataka kufight. Val anawaambia guys, tulieni, already niko na ID, so I'll still get a chance to come and nini, to go out there and look for a job, maybe ndio inawasumbua. Na hivyo ndivyo story iliisha. Tunapata nani? Tunapata kina wanaita nani hawa watu guys, tunapata kina kwa kina Mark kumebishwa mlango, Jojo kukimbia akakimbia kwenda kufungua, kumbe ni Uncle Harry amekuja. Amekuja kuchukua vitu Kate alibakisha kutoka kwa nini? Amekuja kuchukua vitu Kate alibakisha kutoka kwa room yao. So Jojo anaambiwa aende akaziende na anaenda. Tunapata Neema akiuliza nani? Akiuliza Uncle Harry, by the way guys, wako aje? Si mtuambilie akiwa anaambiwa wako sawa, kila kitu is going to be very okay very soon. Jojo kako pale ni kujifanya tu, like hawachanangi na nani, hawachanangi na Amani. So Neema na yeye anaanza kuuliza, by the way, mrembo wetu tu Hope ako aje? Anaambiwa mrembo ako sawa, anaendelea kukua. The next minute anaanza kuulizwa, anaanza kusema kuulizwa na Bab J if Kate anatoka nje, anamwambia hapana, not unless ni kuendea maziwa ya mtoi kitchen na kukula. Tunapata Neema amepigiwa simu na Olivia, of course ni kuongea, wanaongea stories za ndoa or something. Na Olivia anaonekana amekasirika because of Olive, vile anashinda akinini, si Olive Richard, vile anashinda akitumatuma nini, vile anashinda akitumatuma akiandika andika threats hivi eti yeye mahali amefika ni kuchoka, amechoka na Richard atatoka aende. Neema akamwambia huwezi fanya hivyo, tuko sisi hapa wote tunafaa tujing'ang'ane kivyetu. Tunapata Amani wako pale ni kuongea wanaongea, anaanza kuambia Harry asalimie wao warembo wao, anasema sawa, haina shida. Then tunapata sasa nguo zishaletwa, ndio hiyo bag, ni wakati wa kuambiana bye. Anamaliza na anaenda. Mark ndiye anamsindikisha yeye peke yake. Tunatoka hapo ati nini? Tunatoka hapo tunapata Richard ako kwa room. Of course ni inaitwa ni kuhandle cases zake, anajaribu kuhandle. Hadi tunasikia akiulizwa na nini? Akiulizwa mbona hizo siku zenye amechukua haendi kama sick whatever. Asi sick. Mbona hiyo kazi, mbona asirest aifanye baadaye. Richard akamwambia, Olivia, let me just tell you, I'm not in the mood to argue with you right now. Good night. Anachomoa, anaiweka mahali na anasema good night. Olivia na yeye anatoka anaenda. Tunapata sasa Mark ndio huyo anatoka juu sasa wanasikia bang ikiwa kubwa kukuku kuku, mtu anashangaa. Kumbe ni nani? Mark of course anaenda haraka haraka kufungua. Kumbe of course ni kwa Aunt Ruth. We kuku anambuka sahi. Tunatoka hapo tuna nini, tukasikia nani Eddie akiwa na issues za nini, akiwa na issues za Eddie nini, oh, tunatoka tunasikia akiwa na issues na stories za lami. Reason being alitupea nini 10, alipea kila mtu kamti kamoja kamoja kamoja. Tunasikia Neema akiongea, of course anarushiana maneno na nani, anarushianga maneno na Eddie. Sasa ndio hao wanaongea. Eddie na yeye anaanza kuambia hadi Jojo vile ako disappointed. Jojo akamwambia yeye hakunywangi nini, yeye hakunywangi Fanta orange.
Na ingekuwa alikuwa nayo, hiyo ingeisha tu hivyo mara moja. Tunapata Neema akishautia Eddie akimwambia, acha nikuambie, uniache na uniache kabisa. Like unikome literally. Tunatoka hapo, tunaenda wapi next? Tunasikia vile Eddie na Babu J wanagombana wakiwa pamoja. Babu J atakangi maneno mingi. Anaanza kushautia nani? Anaanza kushautia anaitwa? Anaanza kushautia Eddie akimwambia, wewe, ni nini unajaribu kufanya msichana wangu? Sahii hakuna kitu msichana wangu hajajaribu. So wakiongea tu hapo, Babu J boom anaanguka. I think ni story ya pressure or something. Mark anaanza kusema story za ambulance, inasemekana hapana, ataamka. Ndio hao sasa Babu J na yeye ndio huyo, ni kulala, ni kulalishwa, analalishwa akiongojea nini yake, akiongojea dawa. So acha tuone vile kutakuwa. Tunatoka hapo tunapatana na Jojo na Amani. Of course wanaongelea hizo story za mtoi kuteseka na ni kwa nini ulalangi home and all that. Amani ni kuongea, of course wanaongea na hakuna ati kitu nini, hakuna kitu ya maana walikuwa wanaongea. Tunatoka hapo tunaenda tunaangalia nini, tunaenda tunapata Eddie amebeba Ian kwa mkono mmoja, na yeye Shusha anasema, Eddie tafadhali wacha kwenda na Ian we. Sharon pia yeye hawezi pitwa na chai. Haraka haraka anaenda pia yeye kufanya nini, kuongea akiambia Eddie vile hana pesa. Anaambia Eddie vile hana pesa na hakuna kitu ya maana alifanya. Like ni kama tu ni kuogopa, aliogopa or something. So wakati walikuwa Neema walikuwa wanavutania mtoto, Neema alianza kusema ati haizi vaa. Ian ikakaa ni kama anavutaniwa na mamake na babake. Finally aka make decision akasema, akaambia Eddie aache kumvuta. Yeye already asha make decision, anakula hot dog na hiyo hot dog ataikulia kwa nyumba. Na hivyo ndio nini story iliisha. Sharon akaanza kuongelesha nani vibaya. Sharon akaanza kuongelesha nani vibaya. Juu hiyo hivyo sasa kila kitu iliishia hapo, episode iliishia hapo. Kipuleni guys, bado sija feel fit.